Umoja wa Ulaya umetangaza rasmi kulitambua Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC kama shirika la kigaidi, hatua inayochukuliwa kama moja ya maamuzi makali zaidi kuwahi kufanywa na muungano huo dhidi ya Tehran. Tangazo hilo limetolewa na mkuu wa sera za kigeni wa EU Kaja Kallas, ambaye amesema uamuzi huo ni matokeo ya kile EU inachokitaja kama shughuli za IRGC zinazohatarisha usalama wa kikanda na kimataifa pamoja na madai ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ndani ya Iran na nje ya mipaka yake. Kwa mujibu wa EU, uteuzi huo unafungua mlango wa hatua kali zaidi za kisheria na kiuchumi, ikiwemo kufungiwa kwa mali, vikwazo vya usafiri na adhabu kwa taasisi au watu binafsi wanaohusishwa moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja na IRGC. Hatua hii pia inaongeza shinikizo la kisiasa kwa Iran katika kipindi hichi ambapo uhusiano kati ya Tehran na mataifa magharibi tayari uko katika hali ya mvutano mkubwa kutokana na masuala ya nyuklia, usalama wa Mashariki ya Kati na migogoro ya kikanda. Iran imekosoa vikali uamuzi huo ikiutaja kama wa kisiasa na usio wa msingi wa kisheria, huku ikionya kuwa hatua kama hiyo itakuwa na athari pana kwa mahusiano yake na Umoja wa Ulaya. Wachambuzi wanasema uamuzi wa Umoja wa Ulaya unaweza kuongeza zaidi mivutano ya kimataifa na kuathiri juhudi zozote za kidiplomasia zinazolenga kupunguza mvutano kati ya Iran na nchi za Magharibi.